Mungu ameniwezesha nimefika.
Asante.
Mimi nimekuja kulia pamoja na nyinyi. Vile mmeambiwa, mimi nafanya kazi pamoja na waziri wenyu ambaye anasimamia masuala ya vijana, michezo na sanaa, Waziri Ababu Namwamba. Mimi naitwa Godfrey Obai, nimekuja kulia pamoja. Mimi natoka Busia County. Nimekuja kwa sababu gani? Huyu kijana wenyu ni mtu ambaye ameheshimika sana upande wa wetu wa michezo. Ni kijana ambaye anafanya kazi mzuri na sisi tunatembea pamoja na yeye. Vile nawaambia, mama yake alikufa kama mimi tayari tumesafiri na yeye. Tulikuwa tunafika na ndege India, akaniambia, "Ndugu yangu, nimepata habari mama ametuacha." Tumekaa naye kama mama yake amekufa na mimi nikimtia nguvu. Nikisema kwamba tulikuja kufanya kazi tumalize, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na nikamwambia hiyo matanga lazima nitafanya juu na chini. Nimejua waziri hana wakati, lakini mimi nitakuja. Sasa nimefika kuthibitisha kwamba yeye ni mwenzetu na rafiki yetu.
Asante.
Ni kijana mzuri sana, alifanya kazi mzuri, tumekuwa naye kule ng'ambo na tukarudi naye. Na tunaendelea na mambo makubwa, kwa maana watu wa hili boma siwajui mko namna gani, wale ambao mmezaliwa na Enea. Na nataka kuwapatia habari nzuri moja tu kwa katika Biblia. Kuna mzee anaitwa Josefu, Yakobo, anaitwa Yakobo. Alikuwa amezaa watoto wengi sana. Lakini kuna mtoto mmoja alikuja kuokoa wengine. Alikuja akafanya nini? Sasa wale ambao mnabaki hapa, kama Mungu amewekea mtu nyota, mumshikilie ili anaweza kuokoa wengine. Mnanisikia watu ambao mmezaliwa hapa? Kama yeye anajulikana, mwende nyumba yake, mjue habari zake, yale ambayo anapata, pia nyinyi mfanye nini? Mfaidike. Hiyo ndio kuishi pamoja. Na hizo ndio kujenga nini? Maboma. Naomba kwa heshima. Enea ni mtu mzuri, sisi tunampenda, tunamfungulia milango na tena tutamfungulia milango lingine. Najua mvua imefika, mimi naleta tu habari za waziri. Waziri amesema ako pamoja na jamii.
Asante.
Ako pamoja na nyinyi, na ni kama sijaenda, nitaona jamii kando, kile kidogo wamenipa, ili niwapigie pole zangu, ili niwaambie asanteni sana.
Ya kanisa.
Na mpeleke mama, ya kanisa ni sawa. Hiyo ni kawaida. Mama atembee vyema, Margaret, si ndio? Atembee vyema kanisa, nawashukuru, mmekuja kwa njia mzuri, na mama yangu pia ni mzee. Mama yangu ako na 89 years. Na ako katika Legio Maria, anafunga hiyo kitambaa kama wamefunga hiyo.
Amen.
Sasa mama, namuomba tu Mungu akulaze vyema na ulale salama na watoto wabaki kwa mambo mikono mizuri na wananchi mlinde watoto wa mama.
Amen.
Nasema tu asanteni, tupeleke mama kwa shangwe na vigelegele. Asanteni sana na Mungu awabariki.